Makofi kwa Roho Mtakatifu. Makofi ya Roho Mtakatifu sio hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakatifu, ibada inapaliliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ibada inaandaliwa toka nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Shauku ya ibada na unachoenda kukipokea ibadani kinategemea na ulivyoandaa moyo toka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na nachokushauri, ninafika hapa labda mwishoni wakati wa praise, wakati wa sifa siuoni mnavyocheza, mnavyofurahi, lakini wakati wa kuabudu unamimina moyo kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mwanadamu ni kama sehemu ambayo ina uwezo wa kubadilishwa ikawa ni udongo tifutifu. Na ndio maana mpanzi alipokuwa anajitolea mfano yeye mwenyewe ambaye yeye ndio anapanda mbegu, alitoa mfano akawa anataja aina ya mioyo, na mwisho akasema ni mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri. Akasema zingine zilipandwa kwenye udongo mzuri nazo zikamea, moja ikazaa 30. Kwa nini zote zilipandwa kwenye udongo mzuri lakini moja 30, nyingine 60, lakini nyingine 100? Ile iliyozaa 100, udongo ulikuwa mzuri, lakini maandalizi yalikuwa mazuri zaidi. Ule moyo ulikuwa umejiandaa kupita kiasi. Kuna shauku ukishaiandaa katika moyo wako ya kusikia kutoka kwa Mungu, anapofungua tu kinywa kuanza kukusemesha, unakuwa umeshaanza kupokea. Kuna maelekezo ya Mungu yanakuja na ambukizo ya nguvu za yule Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee kuona kanisa la watu wote ambao mambo yao yamenyoka yako sawa. Wengi sana wanakuja kanisani wanasema I am very close to quitting. Niko karibu sana na kukata tamaa, nitaacha anytime from now. Bwana Yesu asifiwe. Right now nilipofikia nimechoka kabisa, na ndio hao hao Mungu anataka waje na udongo mzuri na mbegu itakayoachiliwa itue isizae tu 30, na ndio maana alisema kuna nyingine za kuzaa 60, nyingine ikazaa 100, lakini zote ziko kwenye udongo mzuri unaoitwa moyo wako. Ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa unaweza ukaiandaa moyoni mwako toka Jumatatu, toka unavotoka hapa Jumapili ukamwambia Mungu, Jumatano ninapoenda kwenye ibada nikakutane na wewe isivyo kawaida, ninaomba nikapokee kitu ambacho kitasababisha mbegu itakayodondoka, sijui kwa mwingine, lakini kwangu itazaa mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Somo moja linaweza likaachiwa kwako ukawa umepokea mengi, lakini ile moja linaendelea kurotate ndani yako, unasema mikononi mwa mfinyanzi, ile siku nilipokea. Sio kama siku zingine sikupokea, lakini siku ile kuna kitu nilivuka. Somo fulani kuna kitu lilinivusha. Leo nafundisha sanduku la agano, lakini Roho Mtakatifu amenitia kitu cha ajabu sana, ananiambia nifundishe juu ya sadaka ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya shukurani. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Fungua pamoja na mimi msomaji wangu kitabu cha Zaburi sura ya 50, na tunaweza tukakaa hapo muda mrefu. Zaburi sura ya 50, kama una spotlight yako na penseli una spotlight maandiko ni vizuri, kwa sababu nikikwambia msimu mpya ukianza, Mungu akianza kukusemesha usifikiri ataenda mbali, atakusemesha kupitia neno, kupitia neno lake. God does nothing without his word. God is not reliable to do anything outside the provision of what he said. Kile alichokisema ndicho ambacho atawajibika kwenye maisha yako kukitimiza. Kile ambacho mlikaa chini mkaongea, kile ambacho alikusemesha kwenye neno. Na ndio maana nakwambia Biblia yako ipe kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Ifanye Biblia yako iongee. Kuna Biblia ukiangalia, ukiweka 10,000 katikati, ukija kufungua mwakani unaikuta ile 10,000. Ni kwa sababu hiyo Biblia ipo, kwa sababu yeye ni Mkristo, alipewa siku ya send off na baba mkwe, kwa hiyo haipotei. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna Biblia ambayo inatakiwa kuwa activated. It is holy but it is every Bible is a holy Bible. Lakini kwa ile Biblia kuwa active lazima iwe activated. When you activate the Bible, it becomes the word of God. Ukiactivate Biblia inageuka kuwa neno la Mungu. Na nikwambie, mtu yoyote ambaye maisha yake anaishi yakiwa ni mepesi, yakiwa hata kama yana ugumu lakini yana utimilifu ndani yake, anatembea na neno, atembei na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatembea na maandiko na roho alishaondoka. Unaweza ukawa unajua maandiko from the theological point of view mpaka miaka ya mitume wote, lakini sanduku alipo Ichabod. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una neno la Mungu mmoja linakuvusha, ninaomba biashara yako ikawe na neno la Mungu.
Ninaomba uchumi wako ukawe na neno la Mungu. Ile biashara ikiwa inapigwa vita, kinachopigwa vita pale kinakuwa ni neno, sio biashara. Na neno haliwezi likapigwa vita likashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili ni jengo, lakini nyuma ya hili kanisa kuna Isaya 56 mstari wa 7. Isaya 56:7, Mungu alioniambia kwamba ataleta mataifa yote. Mimi sichoki, najua mataifa atayaleta kwa kuwa ndicho alichokisema. Kwa hiyo ninaposikia neno lake, ninaposikia kuna vita, najua kinachopingwa sio mimi, ni neno, na neno haliwezi kushindwa vita. Neno lililo ndani yako likatukuke kwa jina la Yesu. Uzuri wa neno likitukuka, linatukuka na kibebeo. Kibebeo ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Let Jesus be known through you. Zaburi ya 50 mstari wa 5.
Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 5 imeandikwa, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wito. Mungu anasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Leo wakati namuuliza Mungu nifundishe nini, akanipeleka moja kwa moja kwenye sadaka ya shukurani. Anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu ambao ninataka niwafundishe kwamba sadaka unapotoa kwenye ibada ni utimilifu wa ibada, kwa sababu sadaka inatengeneza mahusiano kati ya mtoaji na mpokeaji. Bwana Yesu asifiwe. That is why nakwambia kila mwisho wa mwezi ninakuaga na sadaka yangu binafsi, licha na ile ya charity ambayo kila mwezi lazima niweke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nina sadaka ambayo namwambia Mungu asante kwa kunivusha mwezi huu, ninakwenda mwezi mwingine nikiwa sijui cha kufanya. Nitakuonyesha sadaka ambavyo Musa ilimchosha, ingawa alikuwa ni mtumishi wa Mungu kama wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ambavyo ilisimama ikamchosha mpaka babake mkwe Yethro akamwambia Musa, unachoka. Unachoka kwa sababu unachokifanya si chema. Imagine jana ya hiyo siku Musa na Yethro wamekaa, Musa anamwelezea Yethro jinsi Mungu alivyowafanyia mambo makubwa, lakini kesho yake yule baba mkwe akapata confidence ya kumwambia unalofanya si jema. It was not easy kumwongelesha Musa hivyo kama sio Mungu aliyokutuma. Amina. Unakumbuka nilikwambia kwamba uso wake ulikuwa ukiwaka nuru. Twende mstari wa 14. Nilikwambia uso wa Musa ulikuwa unawaka nuru, hajawasha taa. Kwa hiyo kumsemesha hivyo, you must be really sent by God. Mungu alikuwa amemtuma kweli Musa aende Yethro, aende akamsemeshe Musa. Unasimama kuanzia asubuhi mpaka jioni unachoka. Kuna namna unafanya biashara yako unachoka. Nitafute nikupe maelekezo. Ukienda kwenye maombi ukaanza kumwambia Mungu maelekezo, maelekezo, anakwambia hichi ndicho kwa natakitaka mwanangu. Ninatamani sana watu wanaotaka maelekezo. Ukipiga goti anakuletea creativity ya hali ya juu sana. Watakatifu, unaweza ukamwomba Mungu maelekezo akamtuma stranger, mtu ambaye humjui kabisa, lakini ana total knowledge of what you are looking for. Kile ulichokuwa unakitafuta yule stranger ndio akakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14, kamera tuko vizuri?
Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 14 imeandikwa, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Bwana Yesu asifiwe. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mkato, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Kwa unayeandika ambaye una moyo kabisa wa kujifunza, andika. Kuna sadaka ya shukurani iliyo nadhiri ndani yake na kuna sadaka ya shukurani isiyo nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka ya shukurani ambayo imeambatana na nadhiri. Mfano, tumeenda kwenye interview, kakazi, ulikuwa unatamani sasa ulevel up, unataka utoke kwenye 400,000 uingie kwenye 800,000, na umesikia kazi na kila ulichonacho kina uwezo wa kukufanya uipate, lakini kuna competition. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mfano? Sasa unakwenda kwenye interview, unaona watu wanaendelea kupanguka, kila ukiangalia jina lako unaliona bado lipo. Mnafika hatua mnabaki 10, unamwambia Mungu, utakaponipa hii kazi nitakutolea sadaka ya shukurani. Shukurani hile imehamia kwenye fungu la Zaburi ya 50:14, imekuwa ni shukurani iliyoambatana na nadhiri, kwamba sitakushukuru kawaida, ila nitakushukuru kinadhiri. Maana yake nilikwambia Nadhiri usipoitoa inakuwa dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ile kazi inaweza kufa huko mbeleni. Sasa unachofanya kwa kuwa ulishaweka nadhiri, nimekwambia kuna nadhiri ambayo kuna shukrani ambayo ni nadhiri. Unaendelea, unasikia watu wanapungua, wanabaki watano. Fortunately mnabaki watatu. Mnaingia wote kwenye interview na wanakuuliza mule ndani, unahisi una nini cha tofauti na hao wawili waliopo nje? Unatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema sina experience lakini nina kitu kikubwa sana, uaminifu. Kimsingi watu hawajauona kama una uaminifu ndani kwa sababu bado haujaanza, ila unakuta wote wanatabasamu, alafu wanasema sawa, wewe ndo tumekuchagua, usitokee mlango ulioingilia, pitia huku nyuma yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pitia huku, unaondoka. Hivi vitu nafundisha nimeviona. Bwana Yesu asifiwe. Pitia kwa huku, unaondoka na wale wawili wanaambiwa asante kwa kushiriki, na ukitoka pale unaenda kusimama mbele unasema Mungu amenitendea. Ile bahasha ulioshika ni sadaka ya shukurani ambayo ni nadhiri. Unatengua nadhiri kwa kupitia shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Na nadhiri ya pili, zote nitakufunulia kimaandiko. Nadhiri, shukurani ya pili ni shukurani isiyo nadhiri. Kwa mfano, unaumwa na ukamwambia Mungu, ninaomba uniponye. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba uniponye. Ukaenda ibadani siku hiyo ukakuta kuna anointing tofauti, hakuna prophetic siku hiyo. Siku hiyo kuna healing. Bwana Yesu asifiwe. Ukakuta healing spirit imetembea sana, na mtumishi akafika madhabahuni, kila akitaka kufundisha neno anazuiwa, anasema ita wanaoumwa, ita wanaoumwa. Wakati unainuka unasikia kitu kimekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja mbele, unaombewa kwa imani kwa sababu umeinuka, umesikia kimekuacha lakini haujakonfirm. Ukirudi kwa dokta anakwambia hatujawahi kuona kitu kama hichi, umepona. Bwana Yesu asifiwe. Ile shukurani unayoitoa kwa sababu hukutanguliza neno, shukurani ambayo imeambatana na neno lako ndio inaitwa shukurani yenye nadhiri. Shukurani ambayo ni ombi, unapoitoa inakuwa ni shukurani ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakwambia advantage za hiyo shukurani. Twende pamoja Zaburi hiyo hiyo mstari, Zaburi ya 116. Zaburi ya 116. Umefika? Nenda mstari wa 17. Zaburi ya 116 mstari wa 17.
Kitabu cha Zaburi ya 116 mstari wa 17 imeandikwa, nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana.
Nitakutolea dhabihu,
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Hii sio nadhiri, hii ni dhabihu yangu ya kushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu. Umenivusha pale ambapo sikutegemea nitavuka. Kwa nini Mungu anakufundisha shukurani leo? Tuko mwisho wa mwaka, umevuka huu mwaka, it was so challenging, lakini you made it. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa tunaingia mwisho wa, I mean mwezi wa mwisho katika mwaka, mwezi ambao unatakiwa ujae sana shukurani, mwezi ambao unatakiwa ujae sana kuto kuangalia, he Mungu, Disemba mwaka jana nilikuomba mno, lakini anyway sawa, ngoja tuendelee mbele. No, we don't go to God that way. Tunakwenda mbele zake kwa shukurani, kumwambia kwamba maybe I am still in the battlefield but I am thankful. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa sababu niko vitani, lakini niko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Niko katika mapambano, ninapitia mengi. Huu mwaka nimelizwa mengi, lakini nimelizwa nikiwa pamoja na wewe. I trust you for the new season. I trust you for the new level. I trust you for the new anointing. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi watumishi ni hatari sana kuingia mwaka mpya na upako wa mwaka jana. Tumekariri kwamba lazima kila mwaka, kila mwaka nianze kuwekea mikono upande ule. Kuna kukariri fulani hata kwenye huduma watu wanakariri, lakini mwisho wa mwaka ukiwa na maombi ya kujitenga ukamwambia Mungu, what should I do for the next year? Ndio pale anatuambia mwaka kwanza unaitwa year of sovereignty. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwaka unaitwa hivi. Mpaka sasa hizi nimeanza kusikia kitu kinaimba kichwani kwa kuhusu jina la mwaka unaofuata. Sasa nini kitaleta clarity? Ni shukurani.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwako wewe, Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji ni kama nahodha wa meli, yeye anaiongoza huku nyuma wote mnakuwa salama, lakini mpo ndani ya maji. Mpo kwenye maji, lakini mpo kwenye chombo ambacho hamzami. Kwa hiyo nini Mungu anakufundisha? Huo ni mfano. Tunapokuwa hapa nikiitisha ibada ya shukurani, tunasema tunamwalika mtu, tunafanya shukurani. Hiyo pia ni nafasi yako wewe. Wakati huku mimi naongea, wewe hujanyamaza, unashukuru kuanzia Januari mpaka Septemba, mpaka Novemba, mpaka Disemba. Unaachilia shukurani zako. Labda kuna shukurani ni nadhiri au kuitoa, leo umejua kwamba ziko mbili. Kuna shukurani nadhiri ya Zaburi ya 50:14 na kuna shukurani sio nadhiri Zaburi ya 116:17. Bwana Yesu asifiwe. Umepeleka tu dhabihu mbele za Mungu, ukamwambia watoto wangu ni watoto wa tofauti, bado sijauona utofauti wao, lakini mimi ninawatamka ni watofauti. Why are they having so much attacks? Because they are shining. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtakatifu huko hapa, nenda kapime hichi kitu. Kama una attack zinakupatapata nyingi sana, labda kila usiku, mimi nimekuwa na hiyo experience, kila usiku kuna kipindi ilikuwa lazima nipate attack, kila usiku lazima nipate attack, mpaka zikawa hazinitishi tena, najua tu ni sehemu ya maisha yangu. Attack zinakuja, lakini I am happy. Ukipita kwenye mapito kadhambi kakakurudisha nyuma, zile attack haziji. Kwa sababu gani? At night it's dark, kuna giza, kinachowaka ndicho kinachoshambuliwa. Sio kama umeelewa. Hata sasa hizi hapa tunapoishi pana giza, ulimwengu wa roho una giza. Ukiwa nabii ambaye hauombei nuru kwenye sehemu unayotaka kutabiri, utabiri ng'o. Bwana Yesu asifiwe. Utaishia kusema naona tumbo linauma, kwa sababu katika 10 tumbo moja litamuuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini to utter the deep things of God, hujawahi kufika kwenye ibada za hivyo? Naambia naona kuna mama hapa kinachomsumbua sana ni tumbo. Swala liko hivi, wamama wakiwa 10 kuna mmoja tumbo linamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa to utter deep things of God, mpaka ukatajiwa umri, mpaka ukatajiwa kwamba huyu amefanyiwa engagement lakini pete hakuitupa ingawa wameshaachana na yule mtu, na hii ndio inaleta shida. Kitu kama hicho lazima kuwe kuna nuru kutoka kwenye jicho lako mpaka kuelekea kwenye ile kesi. Isaya ya 60 imefunua hicho, inasema nuru itaifunika mataifa, alafu nuru, giza litafunika mataifa, alafu nuru itakuangazia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo panapoangazwa nuru, adui pia anapaona kwamba it's not supposed to be this way, ndio anapaataki. Sasa ukianza kuziona zile ataki kama burden, maana yake kiwango chako cha nuru kinazidiwa na kiwango cha zile ataki. Maana ataki ni giza. Bwana Yesu asifiwe. Ataki zozote, maneno, kusingiziwa, kutupiwa vitu visivyo ambavyo sio vya kweli, ama kuanza kuibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Those are dark spirits zinakuja kuleta dark spots. Kama umewahi kuoteshwa nguo yako ya kiroho inakuwaga nyeupe sana ukitoka kuokoka ama ukiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukianza kidogo kidogo, labda umeingiza mahusiano, unajua kabisa haya mahusiano uliingiza ni toxic relationship. Ukianza toxic relationship, unaoteshwa labda vazi lako lina kadoa kekundu, alafu unaonyeshwa unapaa, lakini kuna watu wana uwezo wa kukushikashika nyayo, wanakutekenya, unaamka unacheka unacheka, lakini kule kutekenywa ndo kuna kukupeleka motoni. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake you are too low. Sehemu unayopigania vita ya kiroho it is reachable. Wewe hauna defense. Kwa hiyo siku yoyote utaangamia. Ukiota ndoto na kuna kitu kwenye ndoto hakijaishia, bado ni endelevu, manake hiyo vita ni endelevu. Mfano, umeota unakimbizwa na ling'ombe likubwa sana, na kwenye ndoto ukalishinda, ukalichinja likafa, umeishinda vita ya mizimu. Lakini ukiota unakimbizwa na ng'ombe mpaka unaamka yule ng'ombe hakumaliza kukukimbiza, hiyo vita yako ya mizimu ni endelevu. Umeota unakimbizwa na katoto kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mdogo kuna sinema ilitokea, kuna sinema moja, bwana mmoja alitoa mtoto tumboni, mtoto akawa anaongea. Hii sinema ikanivuruga. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kukaribia kwenda kulala, rafiki yangu mzee kiongozi ananiambia open your mind. Anarudia maneno ya yule mtoto, nashindwa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa kwenda kulala. Kwa hiyo napata wakati mgumu sana. Sasa kuna ndoto zinakuja kama vile unaota kiumbe cha ajabu kinakukimbiza, alafu huamki. Bwana Yesu, sijui unaelewa? Yaani unaamka wakati kile kitu kinaendelea. Kikiendelea maana yake uko vitani, hujakishinda. Ndio taarifa Mungu anakuachia. Umeota marafiki wa sekondari, primary, nasari na chuo Kwenye ndoto na mpaka unaamka uko kwenye himaya ya chuo. I am telling you something ambacho mimi nimekiishi na nimekiona. Nimeshawahi kujiota chuoni nashindwa kupaki gari na Mungu akaniambia maana yake. Nimeshawahi kuota nimeondoka kabisa chuoni. Kwa hiyo najua sasa hizi level ile ya pale maeneo ya chuo sipo. Umeelewa? Level ile ya misingi Mungu anayoiongelea sipo, kwa sababu kuna siku alishaniotesha kwamba you are finally graduated on something, nikaondoka. Lakini leo we have Christians wanasimama madhabahuni wengi na bado wako in the realm of building the foundation. Sio dhambi kujenga foundation, it is okay, lakini foundation ina mwanzo wa kujengwa na mwisho. Ukipata hela ambayo inatosha kujenga nyumba na fundi akikupotezea muda akajenga foundation miaka 4 unamfukuza, si ndio jamani? Naambia nafanya mambo kwa muda, mimi nimepanga, nahitaji kuingia kwenye nyumba. Kwa hiyo unatakiwa unipe time frame based na ujenzi niliokuajiri ujenge na fedha nilionayo. Kwa hiyo nimeingiza kwenye akaunti yako 70 million na umeniambia 70 I can get something ambacho umenichorea. Time frame akisema miaka 5 naambia asante, nitakutafuta. Kwa hiyo ujenzi wa msingi unatakiwa ujengwe kimaelekezo, sio tu neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na neno na anointing unatakiwa kuwa na maelekezo. Wengi wakishapata anointing wanajielekezaga. Mfano Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ni Musa, alikuwa na anointing akavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu. Alipofika upande wa pili alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanyia counseling watu laki, watu wengi. Biblia haijasema laki, lakini nasema alikuwa, Biblia inasema alikaa kuanzia asubuhi mpaka jioni anafanyia counseling. Israeli Biblia inasema ilikuwa na watu wangapi? 600,000 peke yake. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, approximately hata ukiwamaliza 1000 umechoka. Na Yethro akamwambia mkwe wangu utachoka. Utachoka wewe, watachoka na watu, na huduma itaishia hapo. Kuna vitu usipofanya kwa maelekezo vitakuchosha. Lakini nataka nikufunulie, Musa hakutoa sadaka ya shukurani alipotoka kwenye bahari ya Shamu. Waliimba tu, na ndio maana hakupata maelekezo. Wengi tukivuka mwaka mpya tunapiga baruti, tunaimba, tunashangilia. Watafute marafiki walioishangilia 2023 jinsi ilivyowatandika. Bwana Yesu asifiwe. Watafute walioishangilia 2022 jinsi ilivyowapiga. Umewahi kupita barabarani mwaka mpya unakuta mpaka wanachoma matairi, wanashangilia, afu ukiwakuta tarehe 3 wanalia hawana mia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kushangilia is not enough. We need maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifunza haya mambo utasikitika, utasema kumbe nilitakiwa kuomba maelekezo toka mwaka 2000. Bwana Yesu apewe sifa. Toka mwaka 2005 labda 2006 nilitakiwa kuwa na maelekezo ya kila mwaka fully packed. Bwana Yesu asifiwe. All God is good all the times. Je, unakumbukaga kutoa sadaka ya shukurani kwa sababu ya kuvuka salama kwenye msimu uliopita? Je, unakumbukaga kutoa sadaka ya shukurani kwa kumshukuru Mungu kuvuka msimu uliopita? Mmeona watu wengi wakishamaliza kufunga ndoa, kuoana, wanakaa kama wiki 2-3 wanakuwa honeymoon, si ndio? Afu wakitoka wanaweza wakaja na bahasha ama wakajitutumua wakaja na kambuzi madhabahuni, unamuona mhudumu ameshika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wao wamesimama hapa, wanasimama wanasema, namshukuru sana Mungu, haikuwa rahisi. Uchumba wangu ulitaka uvunjike, sendofu yangu nilikosa michango, harusi ilikuwa na changamoto, kuna kipindi niliumwa, lakini namshukuru Mungu nimevuka salama. Namshukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi. Biblia inasema atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu. Maana yake ile ndoa sasa inavaa utukufu kutokea kwenye ile shukurani. Kwa hiyo ni kanuni kabisa, na ndoa zitakazofungwa hapa ni kitu tutakuwa tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu watasimama hapa watatoa shukurani baada ya kutoka honeymoon. Bwana Yesu asifiwe, kwamba namshukuru Mungu amenivusha salama. Ukitoka kwenye ajali unakuja unamshukuru Mungu. Sasa mfano kutoka kwenye ajali ni kitu hukupanga, lakini kimetokea. Kwa hiyo ile shukurani sio nadhiri, ni shukurani ya kawaida ya Zaburi ya 116:17. Umefika mbele za Mungu kunaambia sikutegemea kutoka, sikutegemea hata kukutwa na yale mambo, na hapa katikati nimekuwa consumed, vitu vyangu vyote vimepotea, but I am still thankful. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Watakatifu, kama unaandika andika. Je, unajua gharama ya kuingia msimu mpya pasipo kumshukuru Mungu? Je, unajua gharama ya kuingia msimu mpya pasipo kumshukuru Mungu?
Swali hilo linajibiwa na sura ya 14 yote ya kitabu cha Kutoka. Musa alivushwa bahari ya Shamu na Mungu. Alipovushwa bahari ya Shamu na Mungu, Israeli wote wakavuka, na kuna kitu kiliwatokea wa Misri, wakajua kabisa Mungu wao anawapigania. Nadhani ni mstari wa 25, Biblia inasema wakati wa Misri wanawafukuzia, matairi ya Wamisri yakaanza kuwa mazito. Yaani magari ya Wamisri kama unavyoliona gari, uimagine unatembea, alafu zile nati zilizofunga matairi zianze kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema wa Misri wakasema tuwakimbie wa Israeli kwa sababu Bwana anawapigania. Walikuwa, nikwambie, kipindi hicho walikuwa wanamuita Elohimu. Kwa hiyo wakawa wanajua wana Mungu wao anaitwa Elohimu anawapigania. Kwa hiyo wakasema tuwakimbie kwa sababu yule ambaye Musa alituambia anaitwa Niko, ambaye Niko inaonekana ndo anayefungua matairi. Tendo hilo lilikuwa linahitaji shukurani. Ukitoka kwenye ibada unaenda kusoma Kutoka 14 yote. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo akaingia msimu mpya bila maelekezo, lakini aliingia na ushindi. Kama wengi wetu tunavyoingia msimu mpya bila maelekezo, lakini tumeshinda, tumevuka. Kuna muda tunashinda hatujui hata tumeshinda nini, inabidi tu tushangilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vita nyingi sana za kiroho Mungu akikuonyesha anazokupigania, utajua kuna faida ya kumshukuru. Kuna vitu vingi sana anakwambia toka hapa, kaa hapa mwanangu, kuna kitu na kuepusha, kuna baya linakupita pale. Likisha kupita anakwambia now you are free, you can go. Unajua kabisa kumbe utii wangu ndio umesababisha, utii na neema ya Mungu ndio imesababisha nivuke pale. God is good all the times. Kutoka 14:25. Swali la pili nilouliza jibu lake ni unaingia gharama ya kuachwa uingie msimu mpya pasipo maelekezo ya Mungu. Unaachwa uingie kwenye msimu mpya pasipo maelekezo ya Mungu ama ya kimungu. Nisomee Kutoka 14:25.
Kitabu cha Kutoka sura 14 mstari wa 25 imeandikwa, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata akaenda kwa uzito, hata yakaenda kwa uzito.
Amen.
Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu kitakupa nguvu sana kwenye vita yote ya kiroho uliyowahi kupitia. Najua kuna mambo ulipita, ulivyoshinda ukaishia tu kusema Yesu asante. Najua kwa sababu nakutumikia mimi ndio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi, unatakiwa kuomba maombi ya shukurani, unatakiwa kusimama kutoa shukurani mbele kabisa ya watu kumwaibisha adui. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda una nguvu yake. Ushuhuda ni roho ya kinabii. Ushuhuda una mafuta ambayo yanaambatana. Na ndio maana kama mnaelewa, kuna makanisa na hata hapa mmeona tunafanyaga, ukishatoa shuhuda mnasimamishwa wote mliotoa shuhuda, alafu wanasema tunazifunika shuhuda zao kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafunika shuhuda kwa damu ya Yesu. Nikiwa ndani nikisikiza hapa shuhuda zikiisha, nasema nazifunika hizo shuhuda kwa damu ya Yesu, adui asipate nafasi ya kushambulia tena. Kuna mtu humu humu ndani yeye ana aibu kusimama mbele, lakini hakuumwa kwa kipindi kirefu. Alipomaliza kupona akaambiwa na Mungu ashuhudie, akasita. Lakini aliniambia, akaniambia, mtumishi, nimeambiwa nikashuhudie, nimesita, sasa itakuwaje? Nikamwambia kasimame ushuhudie. Sikumbuki kama kashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kashuhudia, lakini ile shuhuda ilikuwa imebeba uponyaji wa msimu mpya. Ndio maana Mungu alileta maelekezo, akasema nenda mbele kashuhudie. Anakuja ananiambia tena, mtumishi, naona aibu kusimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna aibu unatakiwa ushindani nazo kwa kuinua macho kuangalia wenzako. Kuna aibu unatakiwa watakatifu. Kuna tofauti ya confidence na kulazimisha kutaka kuna kipindi unasimama mbele za watu unakaza jicho pale ndio unapoteleza. Usikaze ukisimama mbele za watu. Just look at them and talk confidently kwamba Yehova Yawe amefanya. Sikutegemea kuvuka hapa, lakini nimevuka. Namtukuza mbele ya hawa watu wote, na shuhuda yangu ikaishi kwamba Mungu amenipa, Mungu ameprovide a sacrifice. Ibrahim hakujua kuandika wala kusoma. Mambo aliyoyaishi Ibrahim, they were mighty testimonies.
Musa alipojua shukurani, Mungu alimtokea mara moja. Ndio uzuri wa encounter, na ndio maana natamani Mungu anipe neema kufundisha somo la encounter. Unaweza kumwona Mungu mara moja ukatoka na vitabu vitano. Musa alimuona Mungu, Biblia inasema Musa, nakupenda sana kweli, natamani tuonane, lakini ukiniona utakufa na bado una kazi. Biblia inasema Mungu akapita katikati ya majabali, akapita Musa akaona umbo. Umbo aliloona nini? Structure ya mabega. Mungu akuumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umeme, Mungu akapitisha bega ili Musa aone kwa nyuma, na kutokea pale akatoka na vitabu vitano. Katika vile vitabu ni shuhuda ambazo tumeziishi sisi na zingine Paulo ametuchambulia. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma Waibrania inavyosema kwa imani Ibrahimu akamtoa Isaka, akajua hata huyu mtoto. Nikwambie, Ibrahimu akuongea hayo mambo na mtu. Amina. Ibrahimu hakuongea na mtu, alikuwa amechanganyikiwa, anajua anaenda kumuua mtoto, lakini ndani ya moyo alikuwa anaamini hivi, alikuwa anajua nikimuua Isaka, kwa sababu mbinguni kipindi kile kulikuwa hakuna makazi ya watu. Sijui nimeeleweka? Hii usiniambie ndio, najua ni ngumu. Yesu alipozaliwa ndo anasema naenda kuandalia makao ili nilipo na nyinyi muwepo. Mungu alikusudia tukae duniani milele. Amina. Kwa hiyo hapa ndo palikuwa nyumbani. Sasa kwa kuwa tunafanya dhambi, ikatokea dhambi na kufa. Kwa hiyo mbinguni kulikuwa hakuna sehemu ya watakatifu. Walikuwa wakifa, roho za watu waliofanya mema zinakusanywa sehemu chini ya dunia ambapo hakuna mateso, mpaka Yesu azaliwe, afe, alafu aende kuandaa makao. Na ndio maana aliaga akasema naenda kuandaa makao, maana yake ninaenda kama engineer, and it is true. Alienda yeye ndo akajenga. Alipojenga akasema nitakapokaa mimi na nyinyi mtakwepo. Maana yake kabla ya hapa mlikuwa mna sehemu. Kwa hiyo watakatifu walikuwa wanakusanyika huko chini, na ndio maana unaona Daudi naye anasema hutaiacha roho yangu katika kuzimu. Maana yake makazi yatakapoandaliwa, Yesu atakapokuja, natamani hapa paeleweke. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu atakapokuja atazitoa hizo nafsi zilizo kifungoni, atakuja nazo mbinguni, zile ambazo hazikutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa anajuaje? Moyoni mwake alikuwa anajua kwamba nikimpoteza Isaka anashuka chini kama ambavyo tunashukaga, maana najua tunashuka huko, lakini Mungu atamtoa huko chini, atamleta tena, atanizalia wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Waibrania ilivyosema sura ya 11. Anayesema kwenye Waibrania ni Paulo ambaye hajawahi kumuona huyo Ibrahim. Alimuona wapi? Kupitia shuhuda za Musa. Bwana Yesu asifiwe. Alipitia kwenye shuhuda za kitabu cha Musa alipomwongelea kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo iliandikwa na Musa. Adam na Hawa hawakuwahi kushika peni. Enoko hakuwahi kushika peni. Kaini na Abili hakushika peni. Wote tumeshuhudiwa na Musa. Zile ni shuhuda baada ya kujifunza shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Usiishie kupiga tu mizimu kwenye familia. Nenda kashukuru kwamba Mungu amekufunulia kwamba kuna tatizo. Nenda usiku kuwa na maombi, mwambie Mungu sikujuaga kama kuna tatizo. Watakatifu, kuna watu wamekujaga kwenye ibada hapa hawajawahi kujua kama kuna mapepo. Wanayajua kuna mapepo, lakini hawajawahi kujua kama kuna kudondoka. Wakafika wakawaambia ndugu zao, kaa mbali na mimi, nyinyi mnadondokaga, msije mkanichafua. Walipofika wao wakadondoka kuliko wadogo zao. Kwa hiyo sasa ukishajua kuna tatizo, first you start to be thankful. Kwamba kumwambia Mungu nakushukuru kwa kuwa umefunua jambo, sikujua kama kuna shida. Kumbe tungeendelea kuona vizazi vinakufa tu, watu wanaangamia, kuna thresholds hatuzivuki, kuna vizingiti hatuvuki, kumbe ni roho katika familia. I am first of all thankful for this. Ukishashukuru anajua kwamba huyu anastahili maelekezo. Anakuja anakuambia, sasa mwanangu, hapa tunapiga hivi. Watakatifu, vita ya kiroho usipofundishwa na Mungu, kwanza unakuwa mkame. Sijui unajua unakuwa mkame. Ukianza kuiombea najua unajuaga hicho. Kuna vitu ukiombea watoto wako unatiririka. Ukiombea biashara unatiririka. Sasa ukifika pale penye point, ni nini kifanyike ili watoto wavuke na biashara ivuke? Ukifika pale panakauka. Umeshaiona hiyo hali? Ukianza kugusa popote ambapo jina la ukoo, ambapo ndugu zangu walienda katika ukoo, kwa jina la Yesu unatoka unaenda unajibu message kidogo. Ukishajibu message umeomba kimazoea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukirudi sehemu ambazo zina mtiririko mzuri, baba anapiga mtoto wako, unaanza pale Jaden, Jaden, Jaden. It is simple to pray for Jaden until you know the reason behind his downfall. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumia tu hilo jina, sina Jaden ninayemjua ambaye amepitia changamoto. Amina. Nimetumia tu jina. Kwa hiyo nataka nikwambie mtakatifu, popote unapopaombea ambapo ndio pana kiini cha tatizo, panakuaga na upinzani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukianza kuombea kitu kikaanza kuleta upinzani, unatakiwa kurudi kwa ambaye anatoaga upinzani akupe maelekezo. Nikwambie, Mungu asingeniambia swala la kuondoa mizimu kwa watu, kuombea mizimu. Kama ulikuwa ujui, unaweza kuombea mizimu ukatoka ukaenda kuingia chini ya roli ukafa pale pale. Unaweza kuombea mizimu, ni roho ambazo ni zenyewe retaliation yake ni haraka kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho ambazo zinafanya malipizi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mpaka Mungu akuelekeze kwamba I have called you to cast out ancestors. Na ye mwenyewe ata cast out ancestors wako kwanza. Akisha wa cast out ancestors wako, uta cast out wa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Na maelekezo atakayokupa ndiyo yatakayosababisha watu wapone ama wapokee. Kwa hiyo wewe ambaye unaombea sasa hizi, kuna maombi upo, anza kugusa kiini. Unaweza ukawa hata na plain paper katikati umechora dot, unasema kiini ndio sehemu ninataka kuigusa, ndio kitu ninataka kukigusa, ninataka niguse ile point ambayo nikiitoa familia itakuwa liberated. Bwana Yesu asifiwe. Ila maombi hayo yana kawaida ya kuanza na shukurani. God is good all the times. Tuko pamoja watakatifu. Zaburi ya 50 mstari wa 23 ni mpana, kwa hiyo tuuchambue taratibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, na pamewekwa kabisa nukta. Naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha uokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Ni nini kinatokea kwa mtu anayeshukuru? Ni nini kinamtokea mtu ambaye ana maombi ya shukurani? Anampa Mungu nafasi ya kujitukuza ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka watakatifu? Mungu anajitukuzaje ndani ya maisha ya mtu? Anajitukuza kupitia kumpa mtu maelekezo ya msimu unaofuata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia mwaka mpya na tunatamani sana huu mwaka ukabebe mafanikio. Mimi bado naendelea kuonyeshwa kwamba kuna watu katikati yetu watafanikiwa kwa miezi 12, watakuwa na accomplishment za miaka 40, miaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hicho wewe unakiamini, ila mimi nakiamini na nataka nikutie moyo uangalie mtembeo nitakaotembea miezi 12 inayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtembeo nilikwambia, they can deny your presence, they cannot deny your impact. Impact haiwi denied, na ndio maana tuna followers wanatuangalia kwenye mitandao, lakini kawaida hawatusemeshi, ila wanatufuatilia. What is the reason behind this great impact? Ukisikia mtu anafuatilia hivyo ni kwa sababu nyuma kuna invisible hand inakupush. Ninaomba hiyo invisible hand ikakusukume ukafike mbali kwa jina la Yesu. Naomba mkono usioonekana, huo mkono usioonekana umetajwa mpaka kwenye baadhi ya masomo ya kiuchumi. Watu wanaofundisha Biblia kwenye engo ya uchumi wanakufundisha kuna kitu kinaitwa invisible hand kinachoweza kumsukuma mtu akafikia malengo makubwa sana. Ndani ya masaa 24 ikabadilisha bei ya vitu mpaka watu wakashangaa. Imagine jana muda kama huu watu walikuwa wana njaa mpaka wanatokosa mtoto wanakula mavi ya punda, I mean kinyesi cha njiwa kilikuwa kinauzwa pia, chenyewe pia kilikuwa kinauzwa. Maana yake hali ilikuwa mbaya, na mfalme akararua nguo zake akasema Elisha auawe, kwa sababu tunategemea kumsikia Mungu through this prophet and nothing is happening. Nabii alipoitwa akasema simple, nilikuwa nasubiria mutafute kusikia sauti ya Mungu. Sasa kesho majira kama haya Mungu atasababisha kitu fulani kitokee. Aliyesikia pembeni alikuwa ni msomi, akamwambia hata Mungu akifungua madirisha hichi kitu hakiwezekani. Madirisha ya mbinguni yakinyesha chakula hichi kitu hakiwezekani. Mungu akatumia spirit ya wisdom kutengeneza scenario. Ninaomba Mungu akatumia roho ya hekima kukutengenezea scenario ya kuinuka kwa jina la Yesu. Kuna wengi sana, kwa sababu hekima yetu inafikaga mwisho, tunasema hapa saizi nimeisha, sijui nini kitatokea. Anayeniteteaga kazini yule yule amesukwasukwa kahamishiwa Tabora, na najua kabisa wamemhamishia kule aende kustaafu kwa aibu. Sijui who is going to be my defense. Pale your defense ndio inapozaliwa the wisdom of God.
Wakoma wanne wakatembea kwa kutambaa, wakatingisha ardhi, kishindo kikawakimbiza Washami. Washami wakaacha chakula. Walipoacha chakula, wale wakoma wakafanya kitu cha kiakili kabisa, wakala kwanza wao wenyewe, waliposhiba wakaweka akiba. Mungu anakufundisha kuweka akiba. Watakatifu tunainuka kwa kutumia kinachobaki na kuweka tunachopata. Sasa ukiona unapigwa vita ili usipate cha kuweka kinachobaki, Bwana Yesu asifiwe. Unachokipata usiweke, maana yake you are in a spiritual battle inayokuzuia usiwe na invisible hand inayokusukuma. Ni kweli sasa hizi watu wote ni wavivu, watu wafanye kazi? Sio kweli. Watu wanafanya kazi lakini hawapati. Ninaomba hiyo invisible hand ikakusukume in 24 hours in Jesus name. Masaa 24 kukatokea badiliko kubwa sana kwa jina la Yesu. Watakatifu, ukiamka kesho ukaambiwa hii masters yako tutaanza kuilipa milioni 20, hiyo ni invisible hand imekubadilishia maisha. Hiyo ni invisible hand imekubadilishia. Kutokea pale una confidence ya kuwapigia wadeni na kuwaambia nipeni siku 28. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya siku 28 nisipotoa pesa nipelekeni polisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unawapigia, unajua kabisa kwanza mshahara wangu nalipa madeni yote, na pili naajiri watu 16 kwa mkupuo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ajiri na nawalipa ndani ya mshahara wangu, na fungu la 10 natoa, malimbuko natoa, shukurani natoa, kwa sababu Mungu wa Israeli amefanya. Mungu hafanyiagi watu dhihaka. Naomba Mungu akasababisha invisible hand ikakuinue sana. Naomba mkono usioonekana, sio sehemu ya somo. Akiyaleta haya, he reveals to heal. Najua kuna kitu Mungu anaenda kufanya, akaufanye huo mkono ukakusukume. I push you to the new season in Jesus name. Uende kwenye huo msimu mpya, na ukisha uingia, uingie na shukurani. Mungu akakubariki sana kwa jina la Yesu. Ukisikia atoae dhabihu za kushukuru ndio anayenitukuza. Mungu anatukuka kwa mtu ambaye ana maelekezo, sio mwenye upako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atukuki kwa mtu mwenye upako asiye na maelekezo. Kuna mzungu alikuja akawa anafundisha huduma, wachungaji fulani wakaenda, na mmoja ni mtu wangu wa karibu, alienda kwenye ile semina akaja akawa anasimulia, anasema kwenye taifa lao kuna mtu aliinuka na anointing kubwa sana. The problem haelezwi. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kila kitu, counseling ya ndoa, counseling ya watoto, yeye ndio mchungaji wa watoto, yeye ndio mchungaji wa wakubwa, yeye ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya muda mfupi anointing ika drain na yule mtu akafall. Bwana Yesu apewe sifa. Warumi 8:14 inasema wanaoongozwa na Mungu ndio watoto wa Mungu. Wanaoongozwa sio waliojazwa. Mtakatifu ukishajazwa unatakiwa kutulia upate maelekezo, na tunapata maelekezo baada ya shukurani. Ni wangapi tumeshukuru Mungu baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu? Ulijazwa Roho Mtakatifu ukasema thank you God for the baptism of the Holy Spirit. Thank you that right now ninajua siko peke yangu, niko Roho Mtakatifu, nafsi na mwili wangu. Maana mtu asiye na Roho Mtakatifu ana roho, nafsi na mwili, na ndio maana chochote kikitokea anaweza tu kufa. Lakini Roho Mtakatifu akisema roho ya huyu mtu haitoki, kwenye ajali mbaya anakukinga, unashangaa umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Namuona mtu ambaye anavushwa sehemu ya ajabu sana, ukavushwe kwa jina la Yesu. Madhabahu haidanganyi na hii haitachelewa. Kuna mtu humu amekuja kwenye ibada na utavuka sehemu ngumu sana, utavuka kwa ushindi mkubwa kwa jina la Yesu. Labda umeshaanza kukiona hicho kitu ndani, natamka kwa jina la Yesu, ukavuke kwa ushindi usiokuwa kawaida, ukavuke in a quarter to that time, ukavuke kwa jina la Yesu. Vipindi vibaya vinakujaga kama kitu kizima, kinakuja robo tatu, kinakuja nusu, alafu inabaki robo. Ndio unamwona mtu anaumwa, unasema anafanana kama mfu, ameanza kufanana. Nilivyomwangalia niliona kama roho ya mauti. Quarter to that time you are healed in Jesus name. Quarter to that accident you are rescued in Jesus name. Quarter to that demotion you are promoted in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo natamka, ikibaki robo, akiwa anasema tumeshaweza, nitake nikwambie, adui akiwa anashambulia, ikibaki robo kukukwanyua, nguvu anapunguza. Anajua nimeshatega kila kona hapa, sasa hizi huyu anakata kona, na ndio muda ambao Mungu anasema well, this was the time I was waiting. Bado ni kijana na miezi 12 atakavyoitumia, nyinyi wote mtashangaa. Robo kuelekea ule muda, kuna mtu anainuka humu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiniona nikiwa naziandaa ibada na mwenyewe sizielewi, lakini ukiziona zinavyoisha unajua Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute sana uhakika, usitafute sana uhakika. Hii sio mechi ya mpira. Hapa anayetembea anaitwa Yehova Yeshua, the Lion of the tribe of Judah. Ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Kuna vitu mwanzoni utaona kama havieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kafuatilie makanisa zaidi ya moja, mbili, matatu. Sijisifii na kama nasifia Mungu anisamee. Naandaa masomo siku ile ile ya ibada. Lakini kuna watu wanaandaa somo kuanzia Jumatatu, Jumanne, ana kila kitu cha Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Kinachofanya ni kuombewa. Kwa nini Mungu anashusha hivi? Nikwambie, simpingi mtu anayeandaa mapema. Mungu hataki vitu vya kukariri. Kanisa hamjui hicho. Mungu hataki matukio ya kukariri, kwamba kwa sababu ya vitu ninavyojua, kwa sababu ya experience na level yangu ya wokovu iliyokuzidi, kwa hiyo nitakuhadisia usichokijua ili nikuvushe. No, all the time, all the day ninaomba, namwambia Mungu ni nini unataka kusema na watu wako. Kwa hiyo ninaposimama madhabahuni, I want to be only a vessel ili Mungu akaongee. Nikikuonyesha notes, kama kuna mtu anataka kuona namuonyesha. Kuna masomo mawili leo. Nilikuwa nimeshaandaa somo lingine mpaka mzee kiongozi anatoka kuja kuandaa ibada. Mungu ananiambia shukurani. Ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema. Hallelujah. God is good. Kuna kitu Mungu anataka ujifunze kuhusu shukurani ili usiku wa leo usilalamike. Nenda kapige goti, mwambie miezi 11 nimevuka kwa ushindi. Miezi 11 nimelipa kodi, hawajajua kama nitalipa. Miezi 11 nimevuka, haikuwa rahisi, lakini Mungu amenionekania, na huyo huyo aliyenionekania atanionekania tena, na mwakani ninalipa ada mwanzoni mwa mwaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 18, 13 mpaka 16. Pasikilize hapo kwa utulivu.
Kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 13 mpaka 16 imeandikwa: asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni.
Amina.
Mkewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu?
Nani? Nani? Yes.
Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo. Sababu Musa kaitoa, anasema hivi, ni kwa sababu watu mimi wananifuata wananiuliza. Kwa hiyo mimi nawajibu kwa sababu mimi nina uwezo wa kwa kufanya mediation. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kuwa mediator katikati ya Mungu na watu. Kwa hiyo ninasimama toka asubuhi na wao wanasimama mpaka wanapata vichomi, wengine wanadondoka, lakini wanasubiri kusikia kutoka kwa Mungu. Sasa sababu iliyotajwa hapo ni Musa amewaza kwa intellect mind, kwa sababu hakutoa sadaka ya shukurani. Lakini wazo la Mungu ndio linakuja kutoka mstari wa 14 mpaka 16, ndio kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 23. Baba mkwe anaanza kufoka, anamwambia Musa, unalofanya sio jema, utachoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ya kutafuta kazi, ukitafuta kwa mawazo yako, kwa kuwa wote wanatafuta hivyo hivyo, utachoka. Kuna namna ya kutafuta favor kazini, ukitafuta kama wengine, you will be demoted. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wote kuna vitu wanafanya na bosi ili wapande cheo. Unahisi na wewe ukifanya vile utapanda, lakini kumbe Mungu ana namna ya tofauti kwako. Anasubiri uende mbele zake akupe maelekezo, lakini kwa sababu hatuna shukurani, tumesubiria sauti ambayo haiko tayari kuongea. Mungu hakuongea na Musa hapo, aliongea na Yethro. Yethro anaitwa kuhani wa Midiani, na Sipora Biblia inasema alikuwa mwanamke mweusi. Kwa maana nyingine, Yethro was a black man. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kuhani wa taifa lingine Midiani. Lakini for the first time Mungu anasema Musa, I love you and you are anointed. Na ukitaka kujua kwamba Musa ana upako, aliutoa akawapa watu 70. Bwana Yesu asifiwe. Ni 70, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Wasomi wa Biblia, alitoa upako akaambukiza watu wengi. Leo tukitoa upako hapa tukiambukiza watu wawili, kesho tunarudi kuuza vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuanza kufungua duka la dawa, natulia pale kwa sababu umeshare anointing na watu wawili, lakini Moses shared with 70 people. That means he was very very anointed. You can be anointed lakini huna maelekezo, ndio maana unatangatanga. Mungu akakupe maelekezo kwa jina la Yesu. Mungu akakupe maelekezo kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akaseme na wewe sasa hizi, akadondoshe neno ndani yako, ukajue the next step, ukajue kitu unachotakiwa kufanya. Wengi tunaishi na vile tunavyoviona na tumeisubiri sauti ambayo haiko tayari kuongea. Nataka nikwambie, Mungu hawezi kuongea na Musa ambaye hajatoa shukurani. Ataongea na Yethro. Labda Yethro wako yuko mbali, ama saizi ndio yuko madhabahuni, anaongea kwamba you are supposed to say thank you kwa sababu ya nilivyokuvusha Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Bahari ya Shamu haukuvuka kwa nguvu zako. Kwa hiyo kwa kuwa umevuka pale na hukusema asante, anza na asante, alafu nitakupa maelekezo, lakini for this time nitakupa maelekezo kupitia Yethro. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma.
Mstari wa 16 imeandikwa, wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajulisha amri za Mungu na sheria zake. Mstari wa 17, mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Mstari wa 19, sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri, na Mungu na awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikie mtakatifu. Haya maneno aliyoyasema Yethro, Musa alitakiwa kuambiwa na Mungu directly kwamba sasa umeshavuka Shamu, watu wataanza kukaa na wewe kutafuta mashauri. Kwa hiyo utafuta watu 70 afu wajulishe amri zangu nilizokujulisha wewe, alafu wao watakusaidia kuamuru, kwa sababu utakapokaa nao wao watakuwa wanafanya kama wewe. Kwa hiyo fanya impartation. Musa alikuwa anatakiwa kusikia kutoka kwa Mungu, lakini kwa sababu ya shukurani hakushukuru alipotoka pale, aliimba tu sifa na nyimbo za shangwe na ushindi, akapewa maelekezo kupitia Yethro. Ukapewe maelekezo kupitia shukurani yako kwa jina la Yesu. Nadhani ni taratibu ya kiroho kabisa. Nadhani tarehe 18 tutakuwa na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na shukurani kubwa mahali hapa. Mungu atusaidie tuiandae hiyo ibada kuliko ibada yoyote tuliowahi kuandaa. Tuwe na ibada ya shukurani kubwa sana. Tuwe na ibada tumshukuru Mungu Disemba, tarehe ambayo Mungu atatuambia, ili tusije tukaamua wenyewe kama Musa. Tarehe Mungu atakayosema tutafanya shukurani kubwa, na siku hiyo tutagaragara, we will roll before the Holy Spirit kumwambia asante, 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 umenivusha, asante. Watakatifu, kuna watu wanaomba maombi desperate, hawa hawapatagi, lakini Mungu kuna kawaida ya kuangalia vilindi vya moyo ambavyo havizungumzi, vile ambavyo vimekaa kimya, anajua hii ndio reality ya huyu mtu. Most of us our realities haipo huko nje. Fear of God, hofu ya Mungu haionekani nje. Kwa vile unavyosema nimempata na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kanisani, kumbe deep inside lies a beast. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu inaonekana pale ambapo unategemewa sana na hakuna mtu ambaye atakuquestion chochote utakachofanya na bado ukamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu ni pale utakapowekewa watu chini ya subjection yako na hawawezi wakakufanya chochote na bado ukawatreat vizuri. Hofu ya Mungu tukianza kuifundisha mtakatifu, tutaingia tena kwenye maombi ya kuomba hofu ya Mungu. Kuna namna unaongea na watoto wako na kuna namna unaongea na mfanyakazi, unabadilika kwa sababu hofu ya Mungu ndani yako haijawa kwa kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na hofu ya Mungu, it's not about loving them equal, lakini treating them equal kwa sababu you fear God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo amina lazima zitoke kwa kusita. Tupo hapa na tuna wafanyakazi, lakini labda kuna kipindi tunasema tuombe tupate mfanyakazi mzuri, ila sijui sura yako ya nyumbani. Ile sura yako ya nyumbani ndio hofu ya Mungu ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo unamuita njoo hapa Kila nikikuangalia nasikia, afu sipendi watu wenye vichwa vikubwa nikiwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kichwa ya mwanao, alafu utakuja kugundua kilichokufanya uongee hivyo ni kukosa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inatulia chini kama kwenye vilindi vya maji vitu vilivyodondoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafikiri hofu ya Mungu ni vile anavyoonekana na kipindi cha kutoa sadaka anavyonyata. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao wanajiandaa na ndoa wanajidanganyaga, unajua hiyo? Kwamba yani unajua mtu akiwa handsome is so hard kumpenda Mungu, lakini kwanza ni mzuri, alafu pili ana hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu kaiangalia Instagram mtakatifu pale kwenye bio. Bwana Yesu asifiwe, si ndio? Pale ambapo watu wengi sana wanasema I fear God, alafu ukiangalia picha ndani yuko uchi. Wewe ni pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mchawi kama wachawi wengine. I have seen that physically, ndio maana nasema tumeona profile. Ukiingia naangaliaga. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia nasema ame like page ya mchungaji, ngoja tumwangalie ni nani, labda yuko kanisani. Unaangalia unasikia God fearing, alafu kuna kaandiko ka Biblia pale. Ukiingia picha ya kwanza, kitu ambacho tulitakiwa tukione kwa kulipa mahali umetuonyesha bure, ndio maana hatuwezi kukuoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kinachoendelea leo. Kuna siku nilimuuliza Mungu, maana nilikuwa naulizwa na watu, niombee niolewe, niombee niolewe, na mimi nikarudi kwa Mungu nikamwambia kwa nini hawaolewi? Akaniambia sex is the price many paid for marriage. I mean marriage is the price many paid for sex. Ili upate sex ilibidi ulipe gharama inaitwa kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo it is so free. Watu hawajali. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu ambavyo vilikuwa havionekani kirahisi ulipokuwa mdogo, ulipokuwa nyumbani, ulikuwa unavaa gauni mpaka huku, umezidi kupunguza unavyozidi kupata pesa, unavyozidi kukua. God is good. Na kwenye mitandao sasa hizi tukitaka kukuona tunakuona, lakini pale umeandika God fearing. Sasa hiyo ndio God fearing ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Umepita kwenye profile ukaona hivyo God fearing, anasema kaenda Uturuki kununua nguo na hajarudi na nguo. Bwana Yesu asifiwe. God fearing, umeenda Dubai, umeenda kutalii wakati tunajua huna hela. Na umekaa miezi mitatu Dubai kwa hela gani? Sisi tuna akili. Tunajua unauza ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua unachokiuza na unajiita God fearing. May God forbid you in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Tunamdhalilisha Mungu, ndio maana tunaonekana walokole hohehahe. Tukiokoka watu wanasema anasali wapi? Kanisa la kijana? Hapana, kijana ni wewe unayefanya ujinga. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, I am telling you the truth. The real fear of God lies in the deepest place of the heart. Not on your face, not on what you write. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu, nilikwambia neno shama, neno shema maana yake being one. Holy maana yake being one. Yule aliye nyumbani unayemfokea msichana wa kazi, unayemkunjia mdomo, akiondoka anatuambia hawakai, hawakai, mbona watoto wako hawaondoki? Bwana Yesu asifiwe. Mbona wanao hawaondoki? Wanao hawaondoki kwa sababu ya unavyowatreat. Eh? Lakini wengine Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu ili alipo ukiletewa picha ya mtu anavyokaa na mfanyakazi wake nyumbani, ndio unajua ndio maana wanakuacha. Sema sasa mimi nakupenda, nataka tuendelee kuwepo hapa mpaka uzeeke. Bwana Yesu asifiwe. Uzeekee hapa mpaka tunapojenga kanisa kubwa hapo. Kwa hiyo naendelea kukutabasamia na kwambia mtakatifu, Mungu atakupa, lakini najua hata akikupa, kama bado utaendelea na hiyo kope yako ulivyoikaza, kama utaendelea na fuvu ulilolikaza hilo, kwa sababu mtoto hukumzaa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ana sahani zake. Watakatifu ni uongo? Eh? Ana lugha yake unavyomwongelesha. Ukimwongelesha yeye kuna sura ya tofauti unamwangalia. Ukirudi kwa kwako unaambia, "Je, muite mfanyakazi hivyo uone kama ataondoka." Bwana Yesu asifiwe. Hamjaona wafanyakazi wamekaa kwenye majumba ya watu miaka 15? Hamjaona wafanyakazi amekaa mpaka anasema yule ni mwanangu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo, mbingu hatutaiona. Watakatifu tubadilike. Sio wote wafanyakazi walioondoka kwako wana matatizo, wote wana mashetani. Kuna wengine mashetani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine walifukuzwa na mashetani yako wewe. Ila unajua ukiwa na pesa mashetani yako yawi maarufu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na pesa mashetani yako yawi maarufu, kwa sababu wewe ndio unayelipa mshahara. Stop looking for perfect people because you are not perfect by yourself. Wewe mwenyewe hauko perfect. Acha Kutafuta watu wenye perfections. Kuna watu wanadunda kazi kweli kweli, lakini kasoro zao ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anapiga kazi kweli kweli, lakini shida yake unavyoongea naye katabasamu, na anaweza kachukua hata mkaa akapita kwenye ukuta ambao ukiuosha unafutika. Ukimkamata kama huyu unamwelekeza tu, mtoto, usinione hivi, nikikupiga nitakupiga utatembea. Ukimwelewesha vile anajua huu ukuta hutakiwi kufanywa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naambia hivi kwa sababu tumeona wafanyakazi hao nyumbani, nikiwa na mama yangu tumemwona mtu anakuja na mkaa. Bwana Yesu asifiwe. Na anapita ukutani anafanya shwa shwa. Tukakaa tukamdiscuss. Bi mkubwa akaniambia huyu namuonaje? Nikamwambia mama, huyu mdogo. Bwana Yesu asifiwe, huyu mdogo. Huyu kichwa yake haipo bado mdogo. Kwa hiyo anaitwa anachibwa biti. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa umewahi kuona wapi? Hapa hapa hapa. Wewe hapa unapoona pa kuchora, anapewa lapulapu. Bwana Yesu asifiwe. Afa chiki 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 chiki, ikitoka anaambiwa ukifanya tena hivi utapigwa mpaka utembee. Hafanyi tena. Kwa kuna kasoro ndogo ndogo that you can endure, lakini kwa sababu ndani yako na wewe umechachamaa, kuna moto. Tuna uzima leo kwa jina la Yesu. Ukapate mtu akakae kwa jina la Yesu. Ukawe mpole. Wengine wanakuja wanapata bidii, wanakwambia nitakufuata mpaka kanisani. Akija kanisani anakukuta unabubujika, unakuja na mbele unahudumu. Ukifika nyumbani unabadilika, anasema lakini mama una sura mbili, ila hawezi kukwambia. Hawezi kukwambia, anajua kanisani huku na mchungaji wako hakujui ulivyo. God is good all the times. Jamani, dawa chungu ndio inaponya, si ndio? Amina. Mahubiri yarushwe hivi hivi YouTube, watu taangaliwa na watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu leo wanatuma nauli mkoani mara 3 kwa mwezi. Shida ni kifua yako, una kisirani ya nyati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi mpaka mfanyakazi anaacha kazi kwako, anapanga jirani ili ahakikishe anakuua. Sababu ni tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu ni wote wale wafanyakazi wanaokuja wana shida. Hamjasikia hiyo kwamba mfanyakazi anaacha kazi anasema huyu mama nitamfuatilia mpaka nione mwisho wake. Anakaa maeneo hayo hayo. Lakini ukija kanisani si unajua? Jamani prophet, ubarikiwe. Na mimi nabarikiwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nabarikiwa based na vile ambavyo umenionyesha uso wako hapa. Lakini kuna kujaga screening ya kiroho pa, naonyeshwa ngozi ya chui hapo. Afu nakuona wewe, nakuwa nimeunganisha, najua mwanangu ana kisirani ya chui. Kuna muda nikikuangalia hivi naona pembe ya nyati. Kwa hiyo hayo ni maono. Na wewe ukifika kuona maono kuna vitu utakuwa unaunganishiwa, utakuwa unajua. Kuna mtu anakueleza tu kwenye ndoa yake jinsi ambavyo mume wake anampiga. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza Mungu ni nini, unaona pua za nyati zinafanya. Ukiona vile na uoni picha ya mume unamuona yeye, hayo maono yanamaanisha nini? Mwanao huyu labda babu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mababu wa mababu walikuwa wanaua nyati, wanachukua zile pembe. This is true. Wanachukua zile pembe, unajua zinaungana na fuvu, wanaweka nyumbani. Na hiyo tabia wanayo sana watu wa kusini. Bwana Yesu asifiwe. Kusini wanayo, wanaweka lile fuvu labda juu ya nyumba na ile Land Rover ambayo alikuwa anawindia na ile rifle. Not knowing ile spirit inaweza kufuatilia watoto. Watoto wakawa wakali kama mbogo. Nakwambia ni kitu cha kweli. Kwa hiyo unakuja unaolewa, unaingia kwenye ndoa, unavyozidi kudumu kwenye ndoa unazidi kuwa mkali na mwenzako anazidi kujishusha. Itafika tu kipindi atatafuta comfort sehemu kama hajaokoka. Kama kaokoka tutamwona tu ananywea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kisirani katuache kwa jina la Yesu. Nasema hizo hasira zikatuache kwa jina la Yesu. God is good all the times. Tuendelee na somo la shukurani. Yeremia 1 mstari wa 2 alafu ruka nenda wa 4. Yeremia 1 mstari wa 2 alafu nenda wa 4.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 2 imeandikwa, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake.
Nenda wa 4.
Mstari wa 4 imeandikwa, neno la Bwana lilinijia kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo ya Bwana yalinijia kusema.
God is good. Ninamwomba Mungu akatupe maelekezo jioni ya leo kwa jina la Yesu. Ninaomba kila mmoja akapate maelekezo. Tutakuwa tuna maombi very simple. Ndio uzuri wa kuwa kanisa kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaachilia vitu kwa ajili ya the family of Christ ili watu wakainuke. Leo tutaomba maombi ya kuomba maelekezo tena. Amina. Na tutaomba maelekezo tukimwambia kwamba tunaomba utusamee, kuna vitu hatukushukuru ulifanya. Mambo mengi sana umefanya hatukushukuru. Kuna vitu vingi umetuvusha, kuna magonjwa wengine walikufa nayo, sisi tumevuka. Lakini kumbe tulikuwa tunatakiwa tu tutoe shukurani ili wewe Mungu uendelee kusema. Sasa tunasimama hapa, we acknowledge the victory. Tunaamini kabisa kwamba wewe ndio umetushindia. Kwa hiyo right now I am here to say thank you. Kwa hiyo tutakuwa tu tunasema asante kwa dakika chache, lakini apologizing before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nina nadhiri pia mimi sijazitengua. Namwambia Mungu niinue nitengue zile nadhiri. Kuna nadhiri tumeweka pale, maana tumesema tunajenga pamoja nao. Mwisho wa mwaka huu tunatoa 2 million. Bwana Yesu asifiwe. Tunajenga kwa ajili ya ile madhabahu, tunachanga kabla mwaka haujaisha. God is good. Hiyo ni nadhiri ya Yada, hiyo ni nadhiri ya hii huduma. Tunatuma kule ili madhabahu inaposimama na sisi tuna kitu kinatunenea kule. Sisi ni wa kutoa milioni 2 peke yake? Hapana, we can do more than that. Naomba Mungu aka rain millions anayesikia hichi. Tunaweza tukatoa mmoja mmoja milioni mbili mbili, tukatuma hela mpaka wakasema hii huduma ni huduma gani? Wakashangaa, akamwambia ni huduma tu changa, lakini Kristo anaishi Yada. Yesu anaishi Yada. Yada means praise. Tumemsifu Mungu wetu na ametusaidia, tunatuma hiyo hela, tunajenga madhabahu ya taifa. Kumbuka kushukuru kwa ajili ya madhabahu ya kitaifa. Sio kama unajua hicho kitu ni cha muhimu sana. Madhabahu za adui zipo kila eneo. Madhabahu kubwa kama ile ikijengwa, nakwambia ningekuwa na hiyo fedha, ningekuwa natuma 40 40 kila mwisho wa mwezi. Natuma ili madhabahu ishe haraka, maana tumeambiwa mwezi wa 8 mwakani tunasalia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda tunasalia pale. Mungu akalibariki jina lake. Mungu akabariki neno lake. Mungu akatubariki kwa jina la Yesu. Tusimame wakati praise wanatuimbia nyimbo ya shukrani.